Mambo vipi mwana SnS? Hii hapa ni recap nyingine. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, Esco Donald pamoja na Chris Favors. Party ya recap hapa. Rayvanny, Harmonize. Hawa ni walikuwa ni watoto wa baba mmoja, lakini yakatokea kutokea wakakosana vikali, au sio? Tuliona kilichotokea, lakini tumeona dalili hivi karibuni, zile loki zile zimeondolewa, kwamba at least mtu anaweza akacomment kwa mwenzake akamfollow na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna hizo dalili kwamba Rayvanny na Harmonize wanaweza akawa na urafiki tena in the future, ama tunaweza tukaona picha ya pamoja kama brothers in the future. Chris, una imagine hicho kitu kuona Harmonize na Rayvanny kwenye picha moja wanacheka na nini?
Yeah, inawezekana ikaja kutokea, lakini kitu ambacho kimepotea hapo ni trust. Unajua kuna ile kuaminiana. Anasema imani ikivunjika baina ya watu, kurudisha imani ni kazi ngumu sana.
Yeah.
Kwa nini? Kuna matukio mengi sana ambayo yametokea hapo, na ukiwasikiliza wote pande mbili inaonekana bado imefika katika point kila mmoja hamwamini mwenzake. Though inaweza kaja kuwa washikaji, lakini sio ile close sana. Niliangalia moja ya interview ya Rayvanny alifanya Klaus.
Yeah.
Akawa anaelezea kwamba Harmonize is my brother, mimi sina shida naye, tumesquash, kila kitu kiko fresh na nini. Wakasema vipi, inaweza kaja kutokea siku moja tukaona pamoja na nini? Akasema no, yani tunaweza kuwa marafiki lakini sio kwa pamoja kufuatana fuatana ama kuonekana maeneo mengi, kwa sababu kila mtu sasa hivi ni boss, ana empire yake, huyu mwingine Konde Gang, mwingine Next Level.
Yeah.
Kwa hiyo tuna vitu vingi vya kufanya. Sasa kwa kauli hiyo unaelewa kwamba okay, let's be friends, lakini tuna line ambayo hatutaki ku cross. Kila mmoja inabidi ya respect territory yake, au sio? Harmonize maisha yake hata kama ni ushikaji na Rayvanny, lakini pia Rayvanny naye ana maisha yake hata kama ni mshikaji wa Harmonize. Kwa hiyo nasema trust imepotea kwa sababu ya kile ambacho kiliwagombanisha. Cha kwanza, kama unakumbuka vizuri, interview ya Rayvanny ambayo ilileta ugomvi wa kuleta, ikaleta ile image kwamba hawa hawana maelewano mazuri.
Yeah.
Alifanya Dizim, akazungumza sana namna ambavyo jamaa sio alikuwa anamrekodi kipindi anaongea kwenye simu wakati Rayvanny anamuua salamu. Unakumbuka hii kitu eh?
Yes, yes.
Sasa hata ingekuwa ni mimi, naona wewe ni rafiki yangu na kuamini, najua niko safe, naweza nikaongea chochote kile kwa sababu najua tunaongea mimi na wewe. Ninapokuja kujua kwamba nimerekodiwa, maana yake ulikuwa na matumizi nayo gani? So baadaye uje uniumizie mimi, unanielewa eh? Na Rayvanny mwenyewe aliweka wazi, ni kitu ambacho kilimkasirisha sana. Sasa tayari pale kuna mashaka kwamba huyu jamaa naweza nikasema hivi na yeye mwisho wa siku kaja akanigeuka ikawa hivi. Lakini pia kama unakumbuka vizuri, issue tena ilikuja kutokea hapa katikati, masuala ya kupeleka na polisi
Lakini kabla ya kufika hapo, kile ambacho Rayvanny alikuwa anahofia kilitokea, kwa sababu Harmonize aliplay ile audio.
kilitokea kweli. Yes, ile audio na tulisikia pale.
Ehe.
Sasa unaona kabisa haya yote ukija kujumlisha issue ambayo ilitokea, masuala ya kupeleka na polisi kipindi kile cha kina Kajala na Paula na nini, na Rayvanny akaja kuandika kwamba jamaa alikuwa anataka mimi nifungwe na nini. Harmonize naye unaona namna ambavyo alikuwa anaongea kwa uchungu kama kaumia, sijui serikali itajisikiaje kuona unamdhalilisha mtoto, vitu fulani hivi vya kuchochea mambo yawe kama mabaya kwa upande ule mwingine.
Yeah.
Lakini unajua kwamba Harmonize inawezekana alikuwa anafanya haya yote, unajua ni muziki, mnashindana sometimes, ndo kuna hizo unaamua kufanya namna ili wewe pia ubaki salama au vipi? Lakini namna ambayo inaweza ikaja kuharibu imani kati yenu ndio hicho kitu ambacho naona kimepotea kati ya Rayvanny na Harmonize. Ni ngumu sana sasa hivi wawili hawa kuja kuaminiana ile 100% kwamba Rayvanny atakuwa comfortable leo kushare mambo yake ya ndani kwa Harmonize, au Harmonize kuwa comfortable kushare mambo yake kwa Rayvanny, kwa sababu tayari hakuna hiyo imani. Lakini urafiki unaweza ukawepo.
Na kabla hujaenda, Esco, umeongelea katika level ya family, urafiki, ushikaji na nini. Kwenye level ya kazi vipi?
Inawezekana.
Yeah.
Inawezekana kuja, inawezekana kabisa, na ndio hicho kitu ambacho naona kikubwa kinaweza kikaja maybe in the future, kuona wawili hao wakifanya kazi, kwa sababu nakumbuka wamekutana mara moja tu kwenye ngoma moja Para Nawe, na chemistry yao wote tunakumbuka kile ambacho kilitokea, ilikuwa noma sana.
Kama makolabo makali nini? Kwa balaa.
Yeah, so imagine sasa hivi wamerudi, as long as wanajua hii ni biashara, yes, unategemea nini?
Everybody's powerful.
Itakuwa ni balaa kabisa. So naona pande zote, labda tu ni muda hujafika, lakini ukiangalia Harmonize kama yuko ready, Rayvanny pia naye yuko open kufanya hicho kitu. So nafikiri tu labda maybe ni swala la time, ila I believe hicho kitu kinaweza kaja katokea anytime soon.
Yeah.
Yeah, mimi ambacho nakiona kwa upande wangu kwa asilimia kubwa kama mnavyosema labda ni kwenye biashara. Kwa sababu kila mtu yupo na lebo yake, anajitegemea mwenyewe. So siamini kwanza kama Ndio walipitia changamoto kubwa katikati hapo, wakazinguana sana, kila mtu akawa na shida, lakini unaona kipindi ambacho wanazinguana ilikuwaje? Harmonize alikuwa yupo tayari ameshatoka, lakini Rayvanny alikuwa bado yuko safi. Ndio kipindi hicho ambacho wao walitibuana sana kwa asilimia kubwa. Lakini sasa hivi kila mtu kama ninavyosema ana empire yake. Ikija issue ya kazi, kwa sababu mwisho wa siku sawa tuligombana, tuna historia ya kugombana, lakini sisi ni wanaume. Rayvanny alihojiwa pale Clouds akaelezea sawa walizinguana, lakini mwisho wa siku maisha lazima yaendelee, wote wanafanya kazi. Kwa hiyo ikija in terms of kazi, inawezekana ikafanyika kazi ikafanyika na maisha yakaendelea, kwa sababu tushaona watu wengi sana kwenye historia walikuwa na mabifu makubwa, sio tu Bongo, hata nje, lakini mwisho wa siku yanakuja yanaisha, wanafanya kazi. Kwa hiyo in terms of kazi inawezekana ikafanyika kazi, mambo yakaisha, na wanaamini kwanza, kwa sababu kwanza kibiashara ikitokea wamefanya kazi Rayvanny na Harmonize ngoma yao pamoja lazima itaenda sana, watu watakuwa na hamu ya kujua ngoma ikoje, wataimba nini, itakuwa ni story kubwa sana. So labda tu ile atokee mtu aje kuiswitch kidogo, atekenye au wenyewe wa moto kuiwezesha hiyo kazi ifanyike, lakini kwenye kuwa pamoja kama wana ni ngumu sana, ila kwenye kazi inawezekana.
Hebu tuangalie hii fact, sio? Harmonize najua alivyoondoka na mpaka leo ndo hivyo, ye na Diamond na timu nzima mashabiki ni kusini na kaskazini. Wao wanaenda huku, yeye anaenda huku, hawaelewani kabisa.
Chui na paka.
Yes. Lakini tuliona Rayvanny alikuwa clever kidogo. Japokuwa Rayvanny na Diamond hapo katikati palitaka kutokea shida fulani mpaka wakapelekana Mabasata wapi, kulikuwa kuna shida fulani hapa, sijui waliweza kuepuka nini ule ushikaji mpaka wakaja kufanya ngoma pamoja.
Shida ilikuwepo, sema tu hawako shida ilikuwepo.
Lakini Rayvanny aliplay smart. Yeye hakutaka kuzingua alikotoka kwa sababu anajua power ya WCB. Ndio maana hata sasa hivi bado unaona Rayvanny bado wanamtreat mashabiki wa WCB kama mtoto ndugu yao, hawana shida naye kabisa.
Kama wao ndugu yao.
That's very smart. Sasa tukiongea kuhusiana na Harmonize, nahisi kwamba Rayvanny na Harmonize wanaweza wakawa wakarudisha huo ukaribu kwamba maana vipi fresh poa nini, lakini nadhani Ray anahofia sana kuitonesha hii huku upande kama akiwa close sana na Harmonize, kwa sababu tayari itamchoresha kama amekuwa rebel naye kwamba oh, okay, kwa hiyo ameamua kuunite na huyo, na pengine inaweza ikaleta shida kwa Diamond Platnumz. Mimi naiona katika mtazamo huu, na nyinyi mnaiona hivyo pia?
Hakuna ubishi kwa sababu unajua hakuna ubishi katika hilo. Na mimi naamini kama ingetokea labda ili Rayvanny na Harmonize wafanye kazi pamoja, ni mpaka Rayvanny na upande wa Wasafi wazinguane.
Yeah.
Kuwe hakuna maelewano, maji mafuta.
Patokee shida.
Ikiwa maji mafuta Rayvanny na Wasafi, kuna uwezekano mkubwa kabisa kwa asilimia kubwa kukawa na kazi ya Harmonize na Rayvanny. Lakini kwa mazingira kama ambayo yapo ni ngumu sana kuona kwa kasi, kwa sababu ukimwangalia Rayvanny hata kama hajakwambia, lakini akili yako unaelewa kabisa huyu anajua akitibua kule itakuwa ni shida kwa mashabiki wa Wasafi, na yeye anatamani ule mtaji ambao pengine alikuwa nao tangu zamani hata kuupoteza kwanza, kwa sababu kuna watu ambao wanamsupport Rayvanny lakini pia wanamsupport Diamond.
Hataki shida.
Kwa hiyo kama msanii yeye kwake anajua biashara yake, so kuna watu bado anawahitaji kwenye muziki wake wasipotee, na hawezi fanya kitu kama hicho. So ikitokea labda kuna shida kule ipo kati yake yeye na Mondi, na watu wakajua iko shida kabisa ya wazi, mbwai mbwai, inawezekana akafanya kazi, ila kwangu mimi niko sawa sambamba na wewe, ni ngumu sana.
Yeah.
Mimi nitakuwa tofauti na nyie wote. Ningekubaliana na kauli yenu miaka miwili mmoja na nusu nyuma iliyopita, wakati ambapo beef kati ya Diamond na Harmonize ilikuwa iko hot, inaonekana kabisa ile nini watarushiana vijembe hapa na pale, yani like mambo yalikuwa vagrant, hayajatulia kabisa.
Okay.
Tofauti na sasa ambapo unaona kabisa Diamond, unajua amefika katika point anaona sina haja tena kugombana na huyu bwana mdogo, kishapona, niendelee na mambo yangu.
Kidonda kimepona.
Ndio maana unakuta hayuko busy tena, hata itokea amechokozwa vipi hawezi kujibu, atapita hivi. Harmonize naye unaona amefika katika point hata kama bado zile kuna chembe chembe fulani, lakini unaona ile kasi ya chuki za wazi ambazo zilikuwa zinaonekana baina yao imeanza kupungua. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba hata kama Rayvanny leo hii bado yuko kwa Diamond, which I believe aliyefanya Rayvanny na Diamond wawe sawa ni Diamond, sio Rayvanny. Rayvanny pengine angekuwa tayari, okay, fresh, tumezinguana kwa situation ilikuwa inatokea kipindi kile. Naamini kabisa aliyeweza kusawazisha mambo alikuwa ni Diamond, kwa sababu fact kubwa moja, jamii tungemuonaje sisi? Kwa sababu haiwezekani wewe Harmonize ameondoka, mmegombana naye, Rayvanny naye ameondoka, mmegombana naye. Unafikiri mbaya angeonekana ni nani? Diamond.
Yeah, Diamond kwamba yeye ndo ana shida.
Yeye ndo ana shida. Sasa huwezi kama mtu ukakubali kama yeye, unajua, na anavyozungumza kwenye interview zake, nasaidia nini, yani kuna mazingira fulani anatengenezaga ya kutotaka kuvalishwa ubaya. Huwezi ukakubali tena itokee conflict kati yako na msanii mwingine wa pili tena anayefuata, yani ametoka wa kwanza, mmegombana. Of course Mavoko, anzia kwa Mavoko, siende mbali, anzia kwa Mavoko, hata kama haikuwa kubwa, lakini we all know kwamba haikuisha vizuri. Harmonize hamjamaliza vizuri, ije tena kwa Rayvanny isimalizike vizuri. Nafikiri kuna namna ile kibinadamu najistukia, no way, let's squash ya mambo, tuendelee tufanye kazi, mazingira maisha mengine yaendelee. Kwa tunaomjua Diamond kwamba alichotuonesha huku, siamini kwa kilichotokea na Rayvanny kipindi kile na fukuto lilikuwa linaendelea, tungeona pamoja wanafanya kazi like happy na nini nini, maisha yako hivi yanavyoonekana. Ushanielewa vizuri? I believe kama isingekuwa ana ugomvi na hawa wawili waliopita, especially Harmonize, maybe ingekuwa black and white pia kwa Rayvanny. Lakini kuepusha ule ubaya, jamii isimchukulie mtu tofauti. Okay, let's tuachane na haya mambo, tuwe fresh, tufanye kazi na watu waone kwamba hakuna shida, umeondoka kwa amani. Kitu ambacho naamini kwamba hakitazuia kolabo ya Rayvanny na Harmonize kutokea ndo the same thing. Rayvanny sasa hivi ukimwangalia hata ongea yake ni mtu ambaye anaonekana like ana maamuzi na anachokifanya.
Yeah, 100%.
Yani ni mtu ambaye anajimiliki, hayuko chini ya mtu yoyote.
Hakuna remote nyuma.
Yes, hakuna mtu ambaye anamcontrol.
Yeah.
Ushanielewa? Sasa ukishakuwa katika hiyo level, wewe ndio mwenye kuamua nini cha kufanya. Na ndio maana nikasema kama wao wataona wamefika katika mwafaka mzuri wa kuzungumza in a business way, vitu vikakaa, hakuna kitu kitazuia ngoma isifanyike, haijalishi Diamond au Wasafi, kwa sababu sasa hivi fukuto la Diamond na Harmonize limepoa, yani tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Na Diamond sidhani kama ni mtu ambaye atamind eti kuona Rayvanny ama Wasafi wenyewe, I believe sioni kama wale wapo wale mashabiki lialia wale ambao wale hata miaka 10 hawezi kukusahau tu, wamekulebo hata kumind tu, lakini sioni ile kasi kubwa sana ya chuki ambazo ilikuwepo ama ugomvi ambao ulikuwepo kati ya Diamond na Harmonize kustopisha kufanyika kazi kati ya Rayvanny na Harmonize.
Wale mashabiki ambao wakiona Harmonize kafanya chochote kibaya anakurupuka nini, unadhani hawatamuelewa?
Ndo hao sasa wachache hawatamuelewa. Lakini sasa nazungumzia kama taasisi wana msimamo gani. Sidhani Wasafi kama taasisi ama Diamond mwenyewe atachukia leo hii kuona kwamba Rayvanny amefanya kazi na Harmonize. Mimi siamini hicho.
Unadhani okay, ikitokea, kwa sababu naiona kwamba kuna hao mashabiki lialia kama unavyoita ambao wako wengi sana, ambao wakitokea kwamba Ray kasquash vizuri kabisa na Harmonize, wana of course wana ile level haiwezi kafikia, lakini kufanya ngoma moja mbili tatu hivyo picha na nini fresh, wakatokea sasa wakasema wow, okay sawa. Unadhani Ray ana yuko katika hiyo position ya kutokuwa affected na nini niseme kuwa isolated kwa namna yoyote ile na wale watakaochukia?
Well, siwezi nikasema kwamba hatakuwa affected. Anaweza akawa affected, lakini sio kwa kiasi kikubwa. Lakini tufahamu kwamba mtu pekee ambaye anaweza akafanya hii effect hiyo kubwa ni Diamond. Mashabiki hawa wamekuwa ni kama bendera, upepo ndo Diamond. Atakachokisema ndo kitawaamuru wao waende wapi. Sawa? Kama hii collabo itakuwa ni mwiba kwa Diamond Platnumz, it's either, unajua kama ngoma ya Kontawa ile remix ambayo Harmonize aliomba afanye, ule ulikuwa ni mwiba wa direct kwa mashabiki wa Wasafi na Diamond mwenyewe.
Yeah.
Hawataipenda Diamond.
Hivi mpaka leo Kontawa kapigwa blacklist na ule upande.
I don't know. Sifahamu.
Yeah.
Sifahamu.
But he's doing good bado fresh. Yeah.
Yes, lakini kama itakuwa ni ngoma tu positive vibes na nini, watu wamefanya wimbo tu mzuri, I believe hata Diamond anaweza akausupport.
Okay.
Kwani vingapi amesupport bwana, hata kama ulikuwa kuna ugomvi na nini.
Bado ameendelea kuwa proud pia na vijana aliowazaa.
Yes. Na naamini itakuwa ni kitu ambacho Diamond anawish kitokea. Kwa sababu gani? Kuna ile una feel proud, mimi kama father Vijana wangu wametoka na wamefanya kitu kimekuwa kikubwa. Yaani wakafanya ngoma labda ikafanya vizuri sana. Trust me, Diamond anaweza kufanya kitu isiweza kujisnap, anasikiliza wimbo. We all know Diamond.
Okay.
Yes. So mimi sio muumini wa kuamini hivyo mnavyoviamini. I believe hakuna kitu kinashindikana hapo katikati.
Okay. Mimi kuna kitu nataka nikiweke sawa ambacho Chris amesema kwamba anaamini kwamba mtu ambaye amesababisha kati ya Mondi na Rayvanny kuwa sawa ni Mondi mwenyewe, labda kwa kuhofia jamii itamuonaje. Simuoni kama Mondi anawaza kuangalia jamii itamuonaje, kwa sababu kuna siku pale Mlimani City ilikuwa ni kuna event usiku ambapo kulikuwa na mheshimiwa speaker alialikwa. Tulia. Tulikuwa wote siku ile, siku ni issue ya Barnaba.
Ya Barnaba. Yeah, uzinduzi wa album ya Barnaba.
Mondi aliongea akasema unakuta kuna mtu namtengeneza anakuwa mkubwa fata kuondoka. Aligusia pia hiyo kauli yoga anayesemaga kwamba mtu kwa muda mrefu umemtengeneza, umeona amekuwa mkubwa fataka kutoka.
Yeah. Aondoke.
Sema nikubane kidogo tuongee, njoo kwanza tukae, ilikuwaje? Tukae tuongee vipi babu atakaotoka.
Kwa kuongezea hapo hapo, alisema afu kimbana nakimbilia wapi? Kwa viongozi.
Yeah.
Endelea, nitakuja kukujibu.
Sawa, unaona eh? So wewe nimekukuza, umekuwa mkubwa, utakao utoke. Before kutoka njoo tukae tuzungumze. Sasa ni wazi Rayvanny kuna pesa ilibidi alipe. Iko hivyo, unajua eh? Na mengi alizungumzwa labda kiasi fulani kiasi.
Na ambao alisema alilipa zaidi ya bilioni sijui.
Sasa kama wai pengine mambo yameenda sawa, Rayvanny yeye alikuwa ana play smart, hataki ugomvi ile kwamba wazinguane nini, unajua zile. Kama imeisha kimya, hakuna ugomvi wote, ninachokiona mimi inawezekana Rayvanny pesa amelipa yote, yaishe, maana peace.
Amekubali aishe.
Au kama hajalipa yote, basi kuna vipengele vimewekwa. Bwana sawa, unatoa pesa hii, lakini kuna vipengele fulani lazima uvifuatwe.
Installment.
Yaani siamini kwamba Mondi kasema basi yaishe ili jamii simuone vibaya bwana, haya pesa unatoa hii 500 yaishe wewe, naogopa jamii mimi sione vibaya au viongozi.
Humuoni kama mtu hivyo.
Simuoni kwa sababu unajua yule mfanyabiashara bwana, umeona mfanyabiashara ndugu yangu na anawekeza. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kama hajalipa pesa yote Rayvanny, basi kuna vipengele vimewekwa ambavyo vimefanya wao wakawa sawa. Na kingine kweli Rayvanny yuko msanii huru, anajitegemea, ana maamuzi yote ya kufanya. Lakini sawa, katika maamuzi yako unaangalia pia unamwimbia nani, kwa sababu yeye watu ambao kawatengeneza Rayvanny kwa miaka yote mashabiki wao ni wa nini? Wa Wasafi. Na mpaka leo kwa nini watu wanampenda? Hao mashabiki wa Wasafi wanaamini ni wa kwao. Harmonize alivyotoka Wasafi aliharibu. Ametengeneza watu wake wapya, yani ana mashabiki wake ambao sio wa Wasafi.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo Rayvanny watu hao hawajawatengeneza bado, ambao wao wanaamini Rayvanny yeye kama Rayvanny Vanny Boy. Umeona? Mzee wa Global Way.
Mzee wa
Bado watu timu Global Way hajatengeneza, hana timu yake Rayvanny.
bado ni mwanafamilia. Yeah.
Watu wake wote 90% ni wa Wasafi. So mimi naamini kabisa akifanya kazi ndio Mondi anaweza labda akai bless, siamini kama ataipost, haiwezi post. Ikiwa tu kuna baadhi ya wasanii wake hawapost, aje kumpost Rayvanny na Harmonize kwenye page yake, amsukume Harmonize, haiwezekani.
Asukume kwenye utajiri.
Kuna baadhi ya wasanii wake tu hawapost.
Mbona ashawahi kupost album, umesahau?
Album ya
Ya Harmonize.
Kipindi kile.
kipindi hicho.
Haya.
Kipindi kile.
Na ndio kipindi ugomvi umeiva kabisa, sasa sasa
Sawa.
Sasa hivi hawezi.
hivi.
Sasa hivi simuoni Mondi akifanya hivyo.
Unajua na kingine unajua Mondi anaweza kaposti kitu. Pengine tu anataka kuona mtasemaje. Si kwamba anamaanisha na basi anampenda sana Harmonize au bana anapost kwa Moi sana na msupport dogo aende. Anaweza kaposti vile tu basi kama kuchora watu. Anapost afa analia ndizi kama anavyosema, anawaangalia. So mimi siamini kama anaweza akaipost ngoma Rayvanny na Harmonize, kwa sababu akipost kamsogeza, umeona bwana Rajabu ambaye hivyo.
Yaani mimi nakuunga mkono kwamba unajua kipindi kile amepost ile album mambo mengi yalikuwa hayajatokea bado. Hapa baadaye Harmonize amemclown sana Diamond.
Alimuua Zanzibar sijui si wapi.
Unaona? Sasa hiyo ni mojawapo nyingi tu, mpaka ile video akamchukua mtu kama Diamond nini, alisema msema vibaya sana. Kuna vitu vingi vilitokea sana hapa ambavyo Mondi sasa hivi sidhani kama anaweza kaplay hiyo vibe kwake. Yaani kwamba okay, kwa sababu sidhani kama anahitaji tena hiyo tena kwake. Yaani kama labda kupata nini tuseme mashabiki wamuelewe kwamba yeye ni mtu mwema wa upande ule. Mimi nahisi kwamba kwa yaliyotokea mpaka hapa tulipofikia hawezi jiassociate kwa namna yote ile kama hivyo Kuhusiana na brand ya Harmonize, labda tu anavyofanyaga vile kurepost zile za Boomplay na nini ambazo yupo yeye Harmonize, Rayvanny na nani, ambazo hazinaga shida kihivyo, lakini kama kitu cha pekee cha Konde sioni.
Na angekuwa na uwezo zile pale angekupa na mfuta mtoe pale. Sema sasa angesema mfute pale.
Okay, kuposti labda inaweza kuwa sio issue, hiyo niliongeza tu kama sehemu ya kujazia ninachokisema, lakini ametolea mfano mzuri sana Diamond ile siku ya uzinduzi wa album ya Barnaba.
Okay.
Akaongea kwamba unasaidia wasanii na nini, mwisho siku wakitaka kuondoka kimwambia njoo tukubaliane, nimekutengeneza na nini, hataki kulipa hela, anakimbilia kwa viongozi.
Ya viongozi.
Mkumbuke kwamba Harmonize isingekuwa hayati Magufuli, pengine mpaka sasa hivi angekuwa sio msanii huru kwa namna situation ilivyokuwa inakuwa, na mujibu alioeleza, na sisi tunaamini ni kweli kwa sababu Wasafi hawakujibu. Sasa mtu akishakupa shutuma usipojibu maana yake ni nini? Ni ukweli, au sio? Alisema kwamba alimaliza kulipa kila kitu, wakawa hawajampa ile barua ya kuthibitisha kwamba wewe ni msanii huru.
Yeah, ambao unaweza ukapata endorsement nini.
Yes. Sasa ile baada ya kuwa ni tabu kutolewa, Harmonize ikabidi ampigie simu hayati Magufuli, na alisema kwa Magufuli, Diamond na timu yake walikuwa wanasafiri, sio wanaenda wapi, ikapigwa simu wasiondoke airport mpaka waende wamalizane, wakapelekana BASATA, wamesainishana kabisa, barua imetoka, ndo jamaa wakaruhusiwa kusafiri.
Malizane hayo.
Sasa tayari Diamond alikuwa ameshaingia dosari fulani hivi. Najua Magufuli hayupo sasa hivi, lakini kuna ile tunamna ukishaona imefika katika level ya mambo yenu yanafikishwa kwa viongozi, imekuwa ndo kimbilio kidogo, inakutengenezea picha mbaya.
Yeah.
Diamond unajua sio tu msanii, ni mfanya biashara pia. Ana brand zake nyingine ambazo kwa namna yote hataki kuonekana kwamba zinapata image mbaya kwenye serikali, kwa sababu huwezi ukashindana na serikali, au sio? Serikali leo ikiamua uende hivi utaenda tu, ikiamua kukupoteza utapotea tu, unanielewa, as long as umefanya vitu ambavyo sio sawa. Sasa kwa nini mimi nionekane mbaya? Na ndio maana hata ile siku akasema kwamba tunakaa huku tunasainishana mikataba, lakini tukishindwana mnakimbilia kwa mawaziri, mawaziri wawasaidie. Yeye anajua kabisa leo hii akipigwa simu na waziri fulani ama kiongozi fulani kwenye nchi hii, bwana inakuwaje, hebu malizana na huyu mtoto, haki zake hawezi kupata kwanza. Kama ilikuwa ni mikataba unadaiwa na nini, anahofia. Kuna ile tu namna kidogo inabidi tuwe humble mwenyewe kuliko kwanza kupelekeshana kote huku. Kwa nini tufikishane hapa? Kwa sababu sasa ingetokea Rayvanny naye ameenda kwenye najua alihusisha baadhi ya viongozi, kwa sababu ni kwa kauli ya Diamond pale na kipindi kile ndo tunajua bado ilikuwa hawajamalizana issue yake na Rayvanny ilikuwa haijaisha. So I believe pia Rayvanny kuna baadhi ya watu wa government ambao waliohusisha kwenye ile issue, na ndio maana Diamond akatoa ile kauli.
Yeah.
Sasa ingetokea kweli jamaa amekaza kama ambavyo alikuwa anakaza kipindi kile kwa Harmonize, kwa ilivyozungumza, sijui hataki kumwachia na nini, unafikiri nini kingetokea kwa Diamond Platnumz? Watu wangemuonaje? Wanarudi kwenye historia. Wewe kwa nini ilitokea the same situation kwa Harmonize, now the same situation kwa Rayvanny? Hata kama kweli kuna makaratasi au mikataba na vitu gani na nini, lakini mwisho wa siku watu wanakuja kuangalia kuna ile namna ambavyo huku nje picha inatengenezekaje, inaonekanaje. Ukiwa kama mfanyabiashara, mtu ambaye unataka mambo yako yaende, anasema ni unakubali kuchutama, wafunika kombe wanaharamu wapite. Ushaelewa? So mimi I believe kwa situation za zilizotokea kati ya Diamond na Rayvanny, unajua yale mambo tu ya zile purukushani, hata Rayvanny kumpeleka sijui kumshtaki Diamond wapi wapi. Mimi kama ningekuwa ni bosi wako, sina upendo tena na wewe. Yaani ile kimoyoni love ya ukweli haipo tena.
Yeah.
Nitasema okay fine, mimi nimekulea, nimekutengeneza, umefika hapa, ulikuwa haujulikani, nimekupa brand, umekuwa mkubwa. Leo hii unashindwa kumalizana na mimi kunilipa hela zangu, unataka kupitia njia hii. Okay, let's go this way then. Tumalizane, tukishamalizana baada ya hapo black and white hatujuani. Baada ya hapo mimi naonekanaje huko? Okay, sawa. Ni records zinawekwa, huyu alishazingua na Harmonize, huyu tayari kazingua na Rayvanny, Mavoko ndo hivyo na nini. Sasa watu na jamii itakuonaje? Sasa ndo nakuja hapo, ndo point yangu. Unavyoonekana unagombana na kila mtu, wenye shida hawatakuwa tena Rayvanny na Harmonize. Mwenye shida itakuwa ni wewe, kwa sababu tunaamini hawa watu hawafanani. Kwa nini ugombane na huyu? Kwa nini ugombane na huyu? Does it make any sense? Sasa kwa nini yote haya tufikishane huko? Ndio maana Diamond unaweza kukuta maybe na assume kwamba kwa hali tu ilivyokuwepo, sidhani kama alipendezwa na walipofikishana na Rayvanny au masuala ya kushtakiana na vitu gani. Kwa hiyo ile chuki aliamua kuipoteza kwa sababu tu ya isiye tena ikaonekana mimi ndo shida. Basi bwana hewala, lipa hela zangu, unatakaje? Unataka kulipa nusu nusu? Okay, tukae mezani. Utakuwa unalipa kwa miaka mingapi? Inawezekana pengine hajamaliza hela yote kwa sababu 1 point something B sio hela ndogo, ni hela nyingi sana hiyo.
Hela nyingi sana hizo.
Inawezekana ndio maana hata ukakuta hiyo friendship ipo inaendelea na Rayvanny labda anaendelea kulipa taratibu taratibu. Kwa hiyo kwangu mimi naamini hivyo Diamond amekubali tu yaishe kwa sababu isije kaonekana tena yeye ndo mwenye shida au yeye mwenye matatizo. Kwa fakta hiyo moja kubwa ya kwamba kitendo cha Rayvanny kufikisha masuala na tetesi ambazo tulikuwa tunazisikia kushtakiana ilikuwa ni kitu kibaya sana. Ni leo wewe tuseme labda umemtengeneza mtu, alafu imefika muda mtu anataka kuondoka, sawa, hakuondoki kwa amani, kwa utaratibu, unataka kuinvolve tena masuala ya government na nini, kuna namna fulani kuleta mieyusho, love waga inaondoka tu automatically.
Yeah, kweli.
Kibinadamu huwezi ukaendelea tena kumpenda huyo mtu
Kushtakiana huku kunaondoaga vibe sana.
kabisa.
Yeah.
Sasa ukiona vibe hii imerudi, just ask yourself why.
What happened? Okay, I think you're making a very good point hapo. Kuna kitu Harmonize, Esco amekisema, Diamond, Rayvanny hajatengeneza timu yake. Hiyo hata duniani ipo. Sio wasanii wote labda wa Marekani wana timu fulani, ni wachache kina Beyonce, Nicki Minaj, nani mwingine, wachache sana wana hiyo timu, yani kwamba na wana majina si Babs, sijui Beehives. Huku Tanzania ndo hivyo, Harmonize ana timu yake, Team Konde hiyo, Diamond ana ya kwake, Team Diamond, Alikiba vile vile. Sio kila msanii yoyote ana hiyo nini baraka, anayo bahati ya kuwa na timu nyuma. Of course anakuwa na mashabiki wake, lakini hiyo kutengeneza hiyo, unadhani Ray anaweza kufanya kitu kama hicho?
Da,
Kuwa na kitimu chake, Team Ray.
unajua kutengeneza timu kuna sababu pia.
Kuna kitu lazima kitokee.
Lazima kiwepo yani cha kushtua watu. Harmonize kwa ni ugomvi na kaka yake Mondi, akawa na timu yake. Alikiba kipindi kile yeye na Mondi kwenye kuvutana vutana ile ikawa timu Mondi timu Kiba, wanasumbuana. So ili timu itengenezwe kuwe na
Lazima kutokee kusuguana.
Conflict.
vita, kuwe na vita. Kwa kama anataka timu aeke vita.
Kwa hiyo wataka amani wote hawatakuja.
Hawapati timu. Katu.
Kwani mfano mzuri siko Marioo. Marioo anafanya vizuri. Lakini nafikiri Marioo ana timu kwamba ile gang Marioo gang sio ni nini, yani mashabiki wa Marioo damdam. Hamna, yeye tu anapendwa na watu ambao wanapenda muziki wake.
Basi.
Yeah.
Unaifahamu timu ya Zuchu inaitwaje? Good nini? Good something people. Anayo, lakini ni ngumu sana kwa sababu mashabiki
Yeah, na bado
Haiwezi kuwa powerful kwa sababu yes, yani kwa sababu tayari hiyo timu iko against nani?
wake ni Team Diamond, ni Team WCB. Itakuwa chini ya mwamvuli wa Team WCB.
Yeah, WCB.
Kwa hiyo Esco ameweka clear kwamba ili kuweza kutengeneza timu yako lazima
Kuwe na vita.
sasa kama wewe unapenda amani sana, hautakuja kuwa na timu.
Basi. Na Raymond, ukimwangalia Raymond alivyo sio mtu wa yani vita vita eti mbea boy mwenzako.
Hataki shida. Hataki shida.
Unajua vita ina athari zake pia.
Na wakati mwingine sio kwamba watu wanapenda vita, inatokea kwa circumstances fulani. Yani kama Harmonize, ile vita ilitokea kwa kilichotokea, si ndio?
Yeah.
Lakini sio kwamba uanzishe makusudi. Kuna jambo linatokea, vita inatokea, haya tayari mimi nakuwa huku, watu wanaokusupport wanamchukia huyu wanakuwa na wewe.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ndio maana inatokea automatic.
Yeah.
Kwa hiyo labda siku moja itakuja kutokea huko timu fulani ya msanii akakinukisha, ila
Labda
Unajua jambo la kwanza ukienda vitani lazima ujijue kwamba unaimudu hiyo vita.
sioni aisee.
unaweza kupigana vita kweli?
Kwa hiyo kuna
Kwa sababu ishatokea watu wenye waliotikisa hata empire kina Diamond wakati fulani kama Darasa, lakini hakuna timu yote ilijitokezaga.
yeah. Hakuna. Na unajua ile sasa haikuwa Darasa alitikisa kwa sababu nyimbo zake zilikuwa zinafanya vizuri.
Yeah.
Ila sio kwamba kuna ugomvi unaojulikana between yeye na Diamond.
Kwa hiyo amani siku zote
Ingekuwa kuna ugomvi angepata kijiji chake naye. Yaani kuna wale watu ambao ni haters wa Diamond wapo tu siku zote wangemsupport Darasa.
Yeah. Ungemfuata darasa.
Unaona?
okay.
Kwa hiyo hizi timu zinazaliwa lazima kuwe kuna conflict katikati. Kama hakuna conflict unaweza ukazalisha timu yoyote ile. Na ukiwa neutral siku zote kuna advantage. Inabidi utumie nguvu kubwa sana kufanya kazi nzuri.
Bas.
Ukisema ufanye kazi za kawaida utabaki hapo dormant tu. Lakini kama unafanya kazi nzuri, mfano mzuri Marioo hana timu yoyote. Umeona muziki wake ndo unampeleka kwa sababu watu wanapenda anachokifanya.
Lakini anafanya vizuri sana. Yeah.
Na advantage kubwa sasa ukiwa unafanya kazi nzuri ni kwamba unapata mashabiki wa pande zote mbili, ngome hii ngome hii, watakusupport kwa sababu wanaona wewe sio threat kwao.
Yeah.
Ila sasa kama muziki wako ni wa kawaida, hauna muziki wa maajabu na hauna timu, maisha ya muziki ni magumu sana.
Magumu sana.
Kwa sababu kuna watu sometimes, unajua advantage ya hizi timu, Diamond anaweza asifanye ngoma kali, Lakini mashabiki zake wakaifanya kama ngoma kali.
Yeah.
Wakatulazimisha tukaamini kwamba this is a song, unanielewa? The same as Harmonize, Alikiba, wote ambao wana vijiji vyao. Wanaweza kufanya hata muziki mkali, lakini hizi timu walau zikaweka kitu wimbo ukawa na impact. Ila sasa ndio ingekuwa ni watu ambao wako neutral na wamefanya kazi kawaida, basi hiyo ni dead zone.
Unajua mzee wa Global Way ana kazi kubwa sana. Kwa sababu kutengeneza, unajua Harmonize nampongeza kwa unajua kwa nini? Yaani Harmonize alipitia kwenye mishale mingi sana. Wale machawa wote wale wa Mondi walimshambulia sana. Unajua kusemwa inataka moyo.
Yeah. Sana.
Baba Levo, kina Juma Lokole, wote hao machawa hao walikuwa wakifanyaje, wakimshambulia Harmonize, lakini aliweza kufanyaje? Kuvumilia. So Rayvanny kama ataamua kuyatibua siku huku Wasafi, anatakiwa ajipange kweli kweli. Kwanza mashambulizi, kwa sababu Baba Levo lazima atamshambulia, si Juma Lokole lazima atakuwa adui yake. Atapata vita nyingi sana kwa machawa na kwa mashabiki wa Mondi. So ili kama anataka kujipima aone kama labda na kweli naweza kuvumilia na watu kwa nisupport muziki wangu, akiharibu huku inabidi ajipange kuweza kuyahimili haya, kwa sababu bado yeye na kama nilivyosema na chini ya mwamvuli wa Wasafi na hao watu wote ambao wanafuata muziki wake.
Yeah. I think ina make sense sana hii issue ya ugomvi kuzalisha timu, kwa sababu hata Marekani, no, Nigeria, Davido na Wizkid ilitokea hiyo kwa sababu ya ule ukinzani na nini.
Na Wizkid, yeah.
Ni Bana peke yake ambaye ndo bado yeye anacheza na wote, na sasa hivi amekuwa ni kama zawadi ya wa Nigeria wote. Kwa hiyo yeye kwa sababu ashakosana na Davido, kuna wakati nao akashindanishwa na Wizkid, lakini ni ngumu sana kuona kwamba kuna wale timu bana sijui wanashambuliana na watu wengine, haipo.
Yeah.
Imebaki kuwa bahati ya Wizkid na Davido peke yake. Lakini lazima jasho na damu itokee ndio uweze kuzalisha kitu kama hicho.
Muhimu. Yeah.
Sema kwa Rayvanny is too late.
Yeah, ni ngumu sasa hivi. Yeah.
Yani sasa hivi ni ngumu. Hata akisema sijui yani siogopi na Diamond, haiwezi ka work out.
I mean haiwezi kumwathiri kibiashara pia, au sio? Kwa sababu watu wengi tu wana survive bila hiyo. Lakini tu ni kitu ambacho ni kama prestige fulani, ni kama history fulani, mtu kuweza kuwa na hiyo timu ambayo inaweza ikapigana kwa ajili yako.
Ilitakiwa pale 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 alipokuwa anatoka pale.
Yeah, yani ndio nasema kwa Rayvanny amechelewa.
Ni ngumu sasa hivi.
Yani sasa hivi amechelewa. Yani kama angekuwa anataka hiyo afu
Yeah.
Ilitakiwa kipindi kile.
yes, unajua kuna siku nikasema jamaa amekuwa ana delay sana, yani anapishana sana na matukio. Amekuja kuanza kugombana na Harmonize kipindi ambacho ugomvi wake na Harmonize humsaidii chochote. Ugomvi wake na Harmonize itakuwa uanze kipindi kile anafanya interview anazungumzia zile voice notes sijui za nini zile.
Pale pale.
Kiwasha pale pale.
Angeingia in vitani. Kwa sababu la kwanza tulikuwa nasema hapa Diamond yeye ikafika muda anajitetea mwenyewe wakati anashambuliwa na kijana wake ambaye ameondoka. Wakati ana vijana wake pale kambini ambao wangeweza kumsaidia. Na ni nani ambaye unamwangalia? Rayvanny ambaye itakuwa sasa avae bulletproof kumkinga Diamond Platnumz. Na alikuwa na reason ya kufanya hivyo, zile sauti ambazo Harmonize alimrekodi na vitu kama hivyo. Lakini unaona yeye alikuwa ni mtu wa kutaka, hakwenda, umeona Harmonize alichokuwa anakifanya?
Lakini alijaribu, so no, this track.
Unasema una go in, yani 100% unaingiza miguu yote miwili. Yani umeingia vitani sio kujaribu. Harmonize alijilipua kweli kweli. Hivi unafikiri kupambana na Diamond ni kazi rahisi?
Sio mchezo.
Yeah.
Yani kweli upambane na machao, unaamka kila siku unakutana na interview na kuzungumzia vibaya. Hujakaa hapo umefanyiwa figisu fulani.
Kila unachoposti matusi, unakurupuka, mvuta bangi wewe.
Matusi sio jambo rahisi. That guy msimuone yuko vile.
Yule jamaa sio mchezo.
Harmonize mimi katika watu ndio maana alijipa jina la jeshi, nadhani limeendana na yeye, anajifaa, linamfaa kabisa. Mpaka kusimama kuwa pale, we need to respect that dude.
Yeah.
Yani sio jambo rahisi. Watu wengi ambao wameshindana na vita na Diamond, we all know kimetokea nini.
Huwezi kwenda popote.
Umenielewa? So Rayvanny kama angekuwa yuko serious kipindi kile ndio itakuwa aanzishe na yeye ingewakuza yeye na Harmonize. Diamond angebaki tu kama Godfather yuko pembeni anaangalia.
Yeah. Sasa the problem is, unakumbuka ilivyokuwa. Harmonize alikuwa hataki kumjibu Rayvanny kipindi kile, anampa Ibra.
Kwa Ibra.
Sasa ndo hapo alipozidiwa akili Rayvanny.
Sasa Ibra akaona this nani Rayvanny akasema huu puuzi huu, sasa nianze kubishana tena na bora nikae kimya, kwa sababu
Na Ibra.
Sasa unajua kwa nini?
Harmonize alikuwa mpi pleasure.
Yes. Before ile kipindi cha voice note, Harmonize alikuwa anaingia kwenye huo mtego.
Yeah. Okay.
Huyo kwa sababu Ibra amekuja kusainiwa baada ya masuala ya voice note yamepita yale. Ilikuja kuchelewa. Ugomvi wa Harmonize ameanza kuja kumuingiza Ibra baada ya Rayvanny kuja kugombana na Harmonize kipindi cha kina Kajala na Paula.
Kina Kajala Paula.
Yeah.
Kipindi cha voice note ilikuwa Ibra bado hajasainiwa Konde Gang.
Ibra bado ilikuwa kitambo kidogo.
Kwa hata Harmonize angekuwa anaingia kwenye hiyo trap mzima mzima.
Okay.
Na ndo hapo Rayvanny sasa ingekuwa kweli it's a war, let's go to war. Lakini sasa hivi Alichagua amani, lakini ndio hivyo, it's good for him.
Alichagua amani. Amani ya moyo.
Sasa.
It's all good by the way.
Yeah.
Yeah, kila mmoja ana principles zake. Wengine ndio hivyo wana vifua vipana vikubwa vya kuweza kupambana, lakini ile mashine ile ya matusi na kila kitu anachokifanya ni kibaya.
Ile kweli jeshi sijui kama jina
Ilikuwa inahitaji nguvu sana. Lakini vitu ambavyo mtu mwingine hawezi vumilia, inakufrustrate kiukweli.
ile tembo kweli, ngozi ya tembo ingi mwiba. Ngozi ya tembo ngumu kweli kweli.
Ngumu.
Yaani jamaa majina alochagua kweli kweli yani.
Hiyo ni thick skin. Yeah.
Tembo sijui nini yeye anamfaa. Tembo anakula miba.
Okay, so story ndio hiyo. Nataka nikuulize wewe mwana SnS, unadhani hiki ambacho tumekizungumza kwamba Rayvanny, Harmonize watakuja kuoana, wakafanya ngoma na nini, halafu je, kama ikitokea hivyo Rayvanny upande wa WCB na Diamond, hali itakuwaje? Atatengwa ama itakuwa vipi? Au unaona kwamba hiyo itabaki tu kuwa walikuwa ni brothers zamani na hakuna kitu kama hicho kitatokea? Asante sana kwa kuwa nasi katika recap hii. Mimi naitwa Frederick Bundala, niko na Esco pamoja na Chris. Narejea na recap nyingine ya mwisho, then kama utakuwa mpaka mwisho katika hiyo, basi wewe ni MVS.